Na unaogopa mkeo kufanyiwa usaini kule akaja kuwa mke wa ule jamaa?
Unajua hakuna anayetaka cha kwake kichukuliwe na mwingine, na kila mtu ana uangalifu na kitu chake. Kwa na mimi huwa nakuwa na uangalifu zaidi kwa ajili ya mke wangu. Kwa hiyo akitaka kufanya kazi na mke wangu, basi atuchukue wote kwa pamoja ili kwamba tufanye kwa pamoja.
Kwa na wivu.
Hata wivu zaidi.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa BIN K TV Online? Mimi naitwa Simon aka Mtumbari, uone naita Skanda score 277, ukiniita Steering Mayebo utakuwa hujakosea. Na leo kwenye exclusive interview yangu nimeamua kuishi na wana gospel, mme na mke, ambao tutakwenda kuishi nao kwa dakika 5 ama 6 hivi, tukiwa napiga nao story 1 2 3, imekwaje mpaka wakaamua kuanzisha lebo yao wao wawili tu peke yao. Na nitakwenda kuongea nao mambo mengi. Nikuombe tu follow kwa dakika 5 kama nilivyokutangulia kusema. Subscribe, like, kushare na kucomment ili kuishi kijanja na BIN K TV, au sio mwanangu? Mambo sure.
Poa. Shwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeah, naona wana gospel mambo ya Bwana Yesu asifiwe ndo mambo ambayo mmeyazoea ni.
Ndiyo.
Okay. Dada, habari?
Nzuri.
Mzima.
Mzima.
Kwa majina wa kufahamu kama nani?
Kwa majina naitwa Dorothea Kennedy.
Dorothea Kennedy. Kennedy ndo jina la baba ama la baba mkwe?
Hamna la mme.
La mme. Hivi unajisikiaje kuwa na familia ya Ukristo, mme Mkristo, wewe mwenyewe ukabahatika kuolewa na Mkristo afu mkaanzisha kazi ya Kikristo?
Najisikia furaha sana.
Kweli.
Ndio.
Baba, kwanza nikupe hongera ya kuwa na mke bora kama huyu, pia na watoto ambao umeshakuwa nao. Hivi unajisikiaje kuwa na familia kama hii?
Niseme kwamba nafarijika sana kuwa na familia mimi kama mimi. Unajua katika maisha mtu anajivunia cha kwake. Kwa hiyo najivunia sana kuwa na familia.
Kweli.
Yeah.
Hivi nje na familia yako una watoto wengine wangapi nje?
Nje na familia sina watoto.
Mdoto, hivi mume wako kwenye ya maisha mnaishi akiamua kuongeza mke wa pili baada ya kufanya kazi yake ya mziki, akaamua kuongeza, mimi mke wangu tunafanya naye kazi, tunatoka tunaenda, alafu nyumbani panabaki bure, acha tuongeze mke wa pili ili nyumbani awe anatengeneza mazingira. Wewe unaweza kaipokeaje?
Siwezi nikaipokea vizuri.
Kwa nini?
Aniletee mke mwingine? Hamna, bora nitafute mfanyakazi.
Hivi kwenye maandiko yanasemaje, mwanaume anatakiwa awe na wanaume wangapi?
Wanawake. Mwanamke mmoja.
Tu.
Ndio.
Kwa uwezo ukajisikia vizuri endapo mume ataleta mwanamke wa pili.
Ndio.
Okay. Awali nilikuzoea wewe ni mwalimu wa gospel kwenye baadhi ya kanisa tofauti tofauti, na leo nimekuja kukuona kwenye lebo yako ambayo umeanzisha wewe na mke wako. Hii imekujaje wewe kuamua kuanzisha lebo yako mwenyewe?
Nilipata maono mimi kama mwanamuziki. Ilibidi kwamba siwezi nikawa bila kuwa na maono. Kwa maono yangu yakanifanya mimi niwe na chaneli yangu mimi mwenyewe binafsi pamoja na mke wangu kama msanii anayejitegemea.
Au kwa baada ya kufanya kazi hizo kwa muda mrefu ukaamua sasa uanzishe kazi yako mwenyewe.
Yeah.
Okay. Baada ya kumwambia mke wako kwamba tuanzishe kundi ili la kwetu sisi wenyewe, mke wako alisema kitu gani?
Ya, mke wangu alipokea vizuri maana kwanza ni mwimbaji. Kwa lilimfanya abadilike kidogo. Maana tumezoea mazingira ya kanisani, mazingira kwenye maibada. Kwa kwenye uimbaji wa watu binafsi kidogo unabadilisha watu. Kwa mke wangu alilipokea.
Na siku za nyuma niliwahi kukuona kwenye kundi la NGBC, NGGBC ukiwa pale kama nani, sikuelewa.
Ya, nilikuwa pale kama mwalimu wa kundi. Ya, ndio hivyo.
Na kundi lile bado linaendelea mpaka sasa hivi. Kwa nini wewe uliamua kutoka pale?
Kwenye kundi lile kulitokea changamoto baadhi, kwa zikanifanya mimi kidogo nirudi nyuma.
Kweli.
Ya.
Hivi unaipokeaje majirani wanapokeaje kazi yako wewe na mke wako? Unajua tunapokuwa tunaishi kwenye mazingira haya maneno yanakuwa mengi sana. Majirani wanapokeaje ile swala la wewe kuanzisha kundi lako wewe na mke wako?
Ya, niongee tu kwamba majirani wanalipokea vizuri maana nawapelekea message ambazo zinawafariji, zinawaunganisha, zinawapatanisha kuwa pamoja.
Kwa Kwenye ule wimbo wako ambao uliweza kupiga Tusameane na Madam Sifa, kuna changamoto ambazo nilikwenda kuona kwenye posti. Mliingia studio wenyewe wawili, hatimaye nikaja kuona Madam Sifa kawa ameposti ule wimbo yeye na mume wake na madensa wengine. Wewe sikukuona, hatimaye nafasi ya kwako ile na sauti yako mume wake na Sifa kama ameichukua yeye akacheza zile clip. Imekujaje ama mkuelewana nyie naye pale kati?
Niongee tu kuhusu hilo swala la wimbo wa Tusameane. Yule mdada Sifa ni mtu ambaye nilimshirikisha kwenye ile kazi. Maana ile ni kazi yangu mimi mwenyewe binafsi. Kwa mke wangu alikuwa yuko busy kidogo na mazingira ya nyumbani. Ikabidi nimchukue Sifa ili kwamba tufanye naye kazi. Tukaenda naye studio tukafanya kazi ipasavyo. Ikabidi mimi nimpe kazi ili kwamba haisikilize kwa makini zaidi, kama kutakuwepo na mapungufu basi ataniambia. Baada ya kumpa kazi, basi kazi ile aliipenda sana, lakini hakuniambia kama ametokea kupenda ile kazi. Kwa ikatokea atafute madensa, akatafuta madensa, akachukua mmewe, basi wakawa wameandaa hiyo kazi bila mimi kunishirikisha mimi kama mwenye kazi, basi wakawa wameshoot hiyo kazi. Basi kuja kuona coming soon ya wamefanya pamoja na mume wake. Kwa nilijaribu kufuatilia kidogo, mimi mwenyewe nilishindwa maana hatukuelewana. Kwa haya mambo yakawa hivyo.
Hii ikitokea kwamba mkeo ambao mnafanya naye kazi kwenye lebo yako naye akaja kufanya jambo kama alilolifanya Madam Sifa, ni kitu gani ambacho utakifanya kama mwanaume?
Ya moja kwanza, mke wangu hawezi kufanya jambo kama na hilo, maana ni mtu ambaye nimuelewa zaidi na ananisikiliza. Kwa hawezi kufanya hivyo, maana mafanikio yangu pia ni mafanikio yake.
Kweli? Dada, ni lile swala, narudi kidogo kwa swala lile la mume wako aliandaa ngoma na Madam Sifa, nikizingatia kwamba wewe ulikuwa nje ya mazingira ya hapa kwetu, sawa? Na baada ya hapo ulirudi ukaja kukuta kwamba kuna baadhi ya kelele kati ya mume wako na Sifa. Uliwashaurieje kati ya mume wako na Sifa? Ni kitu gani ulichowashauri wewe kama mwanainjilisti?
Kwa upande wangu mimi sikubahatika kuonana na Sifa. Ila nilimweka mume wangu chini. Nikampa ushauri akafute sauti zake aingize ya kwake mwenyewe.
Kwa ule wimbo ambao alifanya remix alitoa sauti ya Sifa.
Ndio.
Kweli eh?
Ndio.
Hivi akitokea mwanaume baada ya kuona kazi zako unafanya vizuri, sawa, akatokea mwanaume akasema kwamba nitakumanage utoke tu ufanye kazi yako binafsi kama Rose Muhando, kama Bahati Bukuku wanavyofanya wale wasanii wakubwa wakubwa, uachane na mume wako, wewe unaweza kumjibuje mwanaume huyo?
Mimi naweza nikamjibu hapana. Hiyo kazi siwezi bila mume wangu.
Imagine kwamba ni maisha ndio tunatafuta, tunafanya kila kazi kwa sababu tupate chapaa ya kesho, sawa, na umepata chance hiyo ya kudhaminiwa na mwanaume, sawa, haijalishi awepo hapa ama awe nje ya hapa kwetu, kwa uwezo ukapokea kiurahisi. Na endapo mwanaume ataruhusu kufanya kazi ufanye
Hamna, siwezi nikapokea kurahisi. Siwezi nikakubaliana naye.
kweli eh?
Ndio.
Ikitokea mwanaume ameamua kufanya kazi na mke wako nje na wewe, ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia mtu huyu?
Ya moja kwanza, mke wangu ni mwimbaji, pili mimi pia ni mwimbaji, na kama mtu huyo atakuwa ametokea kumjua mke wangu ni kupitia mimi, maana mimi ndo nimemfanya yeye yule jamaa au yule manager amfahamu mke wangu. Kwa akitaka kufanya naye kazi afanye na sisi wawili, maana yeye bila mimi hawezi na mimi bila yeye siwezi. Kwa tunashirikiana kwa pamoja ili kwamba tufike sehemu.
Ama unaona kunaweza kukatokea changamoto? Unajua asilimia kubwa sana hata tukimagine Diamond na Zuchu pale. Yeah, baada ya Diamond kumsainisha Zuchu kwenye baada ya Diamond kumsainisha Zuchu kwenye WCB, hivi sasa hivi Zuchu ni nani? Ni mke wake. Ama naona ogopa mke wake kufanyiwa usaini kule akaja kuwa mke wa ule jamaa.
Unajua hakuna anayetaka cha kwake kichukuliwe na mwingine, na kila mtu ana uangalifu na kitu chake. Kwa na mimi huwa nakuwa na uangalifu zaidi kwa ajili ya mke wangu. Kwa akitaka kufanya kazi na mke wangu basi atuchukue wote kwa pamoja ili kwamba tufanye kwa pamoja.
Kwa na wivu.
Hata wivu zaidi.
Oye, hivi mume wako anachukua muda gani kuweza kutunga nyimbo?
Ni kama dakika 5 tu.
Kwa kutunga wimbo mzima.
Ndio.
Hivi ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwa utunzi?
Ya, unajua utunzi ni kwanza uwe na kipaji. Maana kipaji ni mtaji wako mwenyewe. Maana kama huna kipaji huwezi kuwa mbunifu kwenye mazingira tunayoyaishi. Kwa sababu mimi nimezaliwa na kipaji kipo ndani ya nafsi yangu, moyoni mwangu. Kwa nakaa ndani kama dakika 10 hivi nafanya kitu.
Changamoto unazokutana nazo kwenye utunzi wako ni zipi?
Ya, changamoto tu nazokutana nazo ni pale ambapo tunafanya kazi na watu, lakini baada ya kufanya kazi na watu wanatutapeli kazi ambazo tunafanya nao. Hizo ni changamoto ambazo nakutana nazo kwenye kazi.
Kweli eh?
Ya.
Na ni kitu gani ambacho utawashauri vijana ambao hawapo kwenye upande wote, hawapo kwenye gospel, hawapo kwenye flavor? Ni wewe kama mwana gospel, ni shauri gani unaweza ukawatupia vijana hao?
Wale tu wanaotutazama na wanaotufuatilia, cha msingi tu naweza nikaomba kwamba endeleeni kufuatilia kazi zetu, zipo YouTube. Chaneli yangu inaitwa Kennedy Anthony, kwa kazi zangu zipo hapo. Utakwenda kusubscribe na kulike na kucomment. Kazi zangu ziko hapo, utakwenda kuzisikiliza kwa sababu zinafariji watu na kuwajenga watu na kuwatoa watu sehemu kufika sehemu.
Na neno moja kwa mke wako.
Neno moja kwa mke wangu niseme tu kwamba nampenda sana. Yes.
Kweli eh?
Kweli.
Mume wako amesema kwamba anakupenda sana, na alafu nimesikia huku kwa chini chini umesema kwamba yuko sawa, kwamba amekosea.
Hamna, hajakosea.
Ama una mtu mwingine ambaye unatoka naye?
Hamna.
Kuna hii ya wanadada wakiwa na simu kubwa wanakuwa na watu nje ya mazingira ambayo tunaishi USA. Alafu kuna zile hali ambazo wakitumiwa kidogo na wao wanatuma vitu ambavyo si sawa. Je, ikitokea wewe una mtu kule, mume wako ajui, na akiwa anakusave kidogo kidogo ya pesa, akikuomba umfanyizie hicho wanachofanyaga hao wanawake wengine, umfanyizie, umtumie, je, unaweza kuwa tayari kumtumia?
Hamna.
Kwa nini?
Kwa sababu nampenda mume wangu.
Unamheshimu?
Ndio.
Neno moja kwa mume wako.
Nampenda sana.
Na niombe tu nafasi ya kuachia ili tuweze kusikia zile vocal ambazo mnapigaga mwanangu, au sio?
Ya, haina shida.
Uko tayari?
Ya, niko tayari.
Okay, karibu.
Nataka nimalize na wewe matatizo, nataka uwe mwaka wa mabadiliko, jirani we. Nimekuja na neno moja tu, tusameane, moja tu, nihurumie, moja tu, tusameane, moja tu, nihurumie.